Kazi khalas.
Inshallah.
Kazi khalas.
Kiarabu mwambie hicho Kiarabu.
Sio?
Kiarabu khalas. Kiarabu khalas.
Tumbo la Maki bwana hilo.
Chama kidole, kidole mama kidole, kidole mama kidole.
Bwana Make, mambo vipi lakini? Najua Maki bwana, wewe umetazama mechi nyingi sana. Tuambie, mnavunja rekodi kuenda kucheza hatua ya fainali kwa mara ya kwanza Tanzania.
Mimi ndugu mwandishi, nikwambie tu, ujue wale wenzetu wakiongea kidogo wanasema na historia yao.
Wasi alikuwa amefika robo fainali klabu bingwa.
Klabu bingwa na kuna sema nasema kwamba wamefika kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Nikaambiaje ile ilikuwa kombe la mshindi la ushindi. Ushindi zilikuwa hakuna timu kama hizi.
Kitambo hicho.
Jimbwi miaka nyuma 92, nafikiri mwaka 92 mimi nimezaliwa mwaka 1983.
Si wengine kwa hawajazaliwa.
Mimi nimezaliwa 83. Niwaambie ndugu waandishi, mwaka 1983. Kwa kimataifa na miaka 7. Hiyo ilikuwa uongo. Danganya toto.
Hata uwanja wa Mkapa bado haujajengwa.
Unauliza jibu swali. Uwanja kwa Mkapa umemalizwa mwaka 2008.
Yeah.
Ndio umeanza mechi ya kwanza tumecheza na ndugu zetu tukafunga goli moja. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba Yanga kikweli, Yanga ametengeneza historia kubwa. Historia hii inatakiwa hata hao ndugu zetu Simba watakiwa wafuate historia ya Dar es Salaam Africans. Kikweli tumekaa takribani miaka 4. Ile miaka ambayo sisi kwetu sisi tuliumia sana mashabiki wa Yanga na wanachama hususani. Lakini siku zote Mwenyezi Mungu anakuambiaje, uvumilivu ula mbivu. Kwa hiyo sisi tumevumilia. Ndugu zetu wakaona kama sisi hatujavumilia. Kikweli tumesema kwamba ndugu zetu walichukua kombe mara 4 mfululizo. Mara 4 mfululizo wakafika robo finali takribani mara 3. Mara 4. Mara 4 hiyo robo finali ya tatu ilikuwa kwenye shirikisho barani Afrika, Dar es Salaam Africans. Ingawa wanasema kwamba hii ni best loser. Huwezi kuizungumzia best loser kutokana na kwamba wewe imekushindwa, wewe kaa pembeni. Wanaweza wanafuata mkondo wao. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba Simba msikae kukejeli kujua kwamba hili kombe ni best loser.
Kwamba mmecheza na timu dhaifu.
Sisi kombe hili sio best loser. Na likombe niwaambie kwamba hatujacheza na timu dhaifu.
Sema baba, sema sema.
Sababu kutokana na uhaba wa timu ambayo tulichokuwa nacho msimu wa 2021 kuelekea 22 tukachukua ubingwa, 22 kuelekea 23 tukachukua ubingwa. Kwa hiyo Simba situbeze kuona kwamba hii timu kwamba haiko kwenye umakini fulani. Sababu niwaambie kwamba Yanga tuna wachezaji wengi ambao wamecheza mashindano ya kimataifa, kuna kina Diarra, umeona, kuna Ali Aucho, kina Bangala, umeona kina Lomaisa ambao wamechukua klabu bingwa barani Afrika na kadhalika, cheza kina Fiston kama Mayele. Kwa hiyo wasichukulie kwamba ile kombe ukishafika kwenye finali wachukulie kama masiara. Ili kombe sio usichukue masiara sana.
Sawa, kwa ubora huo Yanga nadhani unaweza mkaa na hii consistency kwa miaka mingapi? Kwa sababu saizi Yanga mmekuwa bora kuanzia msimu ambao umepita na msimu huu.
Mimi niseme kwamba niwaambie ndugu zetu wa Simba wale wa pembeni ambao wanaichukulia Yanga ni timu ambayo iko tofauti ambao wanaichukulia wao. Huu ubora huu tunaupa mpaka naambia kwamba tunaupa ubora huu wa Dar es Salaam Africans mpaka 2047. Sababu kutokana
Hebu rudia tena Mark.
Sema baba, sema sema.
Mark nini? Hebu rudia.
Sema.
ubora wa Dar es Salaam Africans tunaupa mpaka 2047.
Tunatunza hizi rekodi.
Tunaupa mpaka ubora wa 2047.
Kwa hiyo kusema upande wa pili hawezi kuchukua chochote mpaka 2047.
Mimi nikwambia, yani ninachokwambia hicho kwamba wewe ukizungumza hivyo ni sasa kama unapa changamoto kwamba Simba hawezi kuchukua ubingwa mpaka 2047. Simba hawezi kucheza kimataifa.
Anasajili lakini mwakani anasema anasajili. Kuna vyuma vinakuja.
Mo ameondoka. Mo mwenyewe akasema mimba
Mosa anaweka hela. Boss anasikia anaweka hela ya kutosha.
ameondoka, akasema baba Jeni bye bye, ameondoka, ameachana. Mo ni Mwindi. Mwindi kazi yake ni kutengeneza iko weka pesa, pesa yake hapa.
Anadanganywa.
Hawezi kuingia hasara. Yeye kajiondoa, akasema kwamba mimi najiweka pembeni, ibage msongamano, mimi nitulie, wana Simba nitulie, nimejiweka pembeni, jamani msongamano. Yaani Mo amejiweka pembeni kutokana kaingia hasara msimu huu, kwa amejiweka pembeni.
Kwa hiyo niwaambie kwamba ndio maana nikazungumza kwamba Yanga ubingwa 2023 mpaka 2047.
Waambie kwenye kamera sasa, waambie.
Yanga wanachukua ubingwa, si ubingwa wa NBC 2023 mpaka 2047, bingwa shirikisho klabu bingwa barani Afrika. Yanga atachukua misimu yote ambaye tayari tumeianza huu 22 23, tayari sisi ni mabingwa, tunatakiwa tupewe kombe. Kwa nawafunza Simba kwamba wajue kwamba Yanga ni timu kubwa duniani, timu kubwa barani Afrika. Hakuna timu aina yoyote ambaye ina uwezo kuwa na sisi karibu.
Haya bana. Acha.
Joto mdogo yake ni nani? Joto mdogo yake ni nani? Ila michezo anayocheza Yanga tushamaliza. Kula chuma hicho.
Kula chuma, asante bana. Bana, mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Sisi hatuna wasiwasi. Tuna kocha mzuri, sawa, tuna bosi mzuri, umeelewa? Tuna wachezaji wazuri. Sisi wachezaji wetu sio wa kuungaunga. Umeelewa? Wachezaji wetu sisi sio wa kuungaunga. Yaani kwamba leo sio ile swala la kusema kwamba kauka nikuvae, sisi hatupo hivyo. Umeelewa? Tukivaa nguo haturudii, umeelewa? Haturudii sisi. Mechi haitakuwa rahisi, sawa? Mechi haitakuwa rahisi. Mechi itakuwa ngumu, sawa? Lakini sisi tumejipanga, umeelewa, kuhakikisha kwamba tunatoka na alama zote tatu ili kupata nafasi ambayo inafuata. Sisi kawaida yetu hatutaongea. Sisi tunawaletea kombe wabishane nalo. Sisi hatuna mambo mengi. Sisi hatuna mambo mengi.
Sawa. Unamwona ni mchezaji gani ambaye leo anaweza akaamua mechi?
Musonda.
Kennedy Musonda kwenye mechi ambayo ilipita hakupata nafasi ya kwanza, lakini leo nampa nafasi ya kwanza. Fiston Kalala Mayele umpi nafasi ya kushinda kwa sababu ndo striker ambaye amekuwa akitumika mara nyingi.
Jambo ni moja, sawa? Sisi hatuna wachezaji wa kuungaunga, narudia. Wachezaji wetu sisi sio wa kuungaunga, umeelewa?
Kabisa.
Mchezaji anayepewa nafasi atafanya kitu, umeelewa vizuri? Sisi hatuna wachezaji wa kuungaunga, umeelewa vizuri? Sisi hatuna wachezaji wacheza masumbwi sisi. Umeelewa? Hatuna hiyo sisi. Sisi hatuna hiyo. Sisi tunaua.
Yanga wanakuambia kwenye mechi ya leo ni kivumbi na jasho, lazima apatikane mshindi. Leo nipo kama mtangazaji, nikupe nyingine.
Kivumbi na jasho.
Leo wanangu nakasirika.
Kasirika.
Kivumbi na jasho.
Oya wanangu nakasirika.
Kasirika.
Wauni na hasira.
Kasirika.
Nikikasirika namrudia ex wangu.
Kasirika.
Wauni na hasira.
Kasirika.
Wanangu na hasira.
Kasirika.
Nikikasirika natangaza ubingwa.
Kasirika.
Wanangu na hasira.
Kasirika.
Wauni na hasira.
Kasirika.
Nikikasirika namleta Messi.
Kasirika.
Bana, tumemaliza kwa aina hii. Tupo Chamazi hapa kukupa kinachojiri kwenye mechi ya umuhimu kwa upande wa Young Africans, lakini pia Dodoma Jiji watafanya nini? Ni jambo la kusubiri na kuona. Tupo, tutaendelea kuwepo.
Bwana kwema?
Kama kawaida.
Mzima?
Yaani sana. Nashukuru mimi ni mzima brother.
Bwana, dakika 90 naona.